Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumanne ya Septemba 18 mwaka 2018 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Aurea Simtoe. Siku moja baada ya Chama cha Mapinduzi CCM kujinyakulia ushindi wa ubunge katika jimbo la Monduli na Ukonga, Katibu wa Itikadi na Uenezi wa chama hicho Humphrey Polepole amejitokeza na kuvitaka vyama vya upinzani kujijenga kiitikadi.
Hakuna chama hata kimoja hapa Tanzania cha upinzani kina itikadi inayofahamika. Niambie, itikadi ya CUF unaijua wewe? Itikadi ya Chadema inasema nini? Itikadi ya ACT Wazalendo? Itikadi ya Sauti ya Umma? Utaona ukitamka tu chama unamuona mtu. Nikisema tu CUF unaona mtu. Nikisema ACT si mnamjua ni mjomba huyu anaingia, mzee wa kuruka na kila hoja. Kwa hiyo ni mbaya. Ila ukisema CCM huwezi kuona mtu.
Akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi ndogo za chama zilizopo eneo la Lumumba jijini Dar es Salaam, Polepole anasema anaamini CCM itashinda kwa asilimia 75 katika uchaguzi wa mwaka 2020.
Watanzania wanaona mambo haya. Kwa 2020 lengo letu sisi ambao tumejiwekea na tunaendelea kufanyia kazi kwa haraka sana, kama nilivyosema, tuna huu mfumo mkubwa wa kidigitali unaotatua kero za Watanzania kidigitali. Unatuma tu message, baada ya muda nakujulisha jambo lako tumelipeleka kwa mkuu wa wilaya. Baada ya wiki nenda, atakacho kujibu usihangaike naye, tuma message tena hapa. Hatutaki zipungue 75%.
Jalada la kesi ya uhujumu uchumi inayowakabili raia 19 wa China na Watanzania 6 katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu lipo kwa mkurugenzi wa mashtaka DPP. Hayo yameelezwa leo na wakili wa serikali Patrick Mwita mbele ya hakimu mkazi mkuu Huduma Shahidi wakati kesi hiyo ilipopangwa kutajwa. Wakili Mwita alieleza mahakamani hapo kuwa washtakiwa wote wapo mahakamani, kesi ilipangwa kwa ajili ya kutajwa na kwamba jalada halisi la kesi hiyo lipo katika ofisi ya DPP linafanyiwa kazi. Hivyo waliomba mahakama kesi hiyo ipangiwe tarehe nyingine ili waweze kutoa taarifa wamefikia wapi. Baada ya kusikiliza hoja hizo, hakimu Shahidi aliahirisha kesi hiyo hadi Septemba 25 mwaka huu na kutaka upande wa mashtaka ufike na maelezo sahihi siku hiyo. Inadaiwa kuwa kati ya Juni mosi 2017 na Mei 18, 2018 washtakiwa hao walitenda kosa chini ya sheria ya watu ambao sio raia wa Tanzania kwa kutoa taarifa za uongo kwa lengo la kupata kibali cha kufanya kazi nchini. Mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Misanya Bingi aliyefariki dunia mwishoni mwa wiki ameagwa leo na kusafirishwa Dodoma kwa mazishi. Msomi huyo ambaye amewahi kuwa mtangazaji wa ITV na Radio 1 alikuwa akisumbuliwa na kiharusi kilichosababisha kifo chake. Ameagwa katika kanisa Katoliki la Makongo Juu, huku baadhi ya wahadhiri wakimwelezea kama mtu aliyeipenda kazi yake na kucheka na kila mtu. Akizungumza kwenye ibada ya kumwombea marehemu, Padri Stephen Kaupe aliwataka waombolezaji kutoogopa kifo kwa vile kimewekwa kwa ajili ya binadamu. Marehemu ameacha mke na mtoto mmoja. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe, amina. Na katika michezo na burudani, siku 12 kabla ya mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga kuchezwa kwenye uwanja wa Taifa, bodi ya ligi imetangaza tiketi za mchezo huo zitauzwa kulingana na namba za viti vya uwanja huo. Mechi ya Simba dhidi ya Yanga inatarajiwa kupigwa Septemba 30 ikiwa ni mechi yao ya kwanza katika msimu huu. Mkurugenzi wa bodi ya ligi Boniface Wambura amesema kuelekea katika mchezo huo wameamua tiketi zianze kuuzwa mapema ili kila mmoja apate yake kwa muda sahihi. Wakati huo huo, afisa habari wa Simba Haji Manara amesema anaamini katika mchezo huo watatoka na ushindi, huku akisisitiza mashabiki wake wafike kwa wingi uwanjani. Naye afisa habari wa Yanga Dismas Teni alitamba kuendeleza ubabe katika mchezo huo huku akiwabeza Simba kwamba wao ndio mabingwa wa kihistoria nchini.
Hadi hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Ukitaka kuzipata kwa undani habari hizi, zitafute katika magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Lakini pia ukitembelea mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa habari hizo na zile zinazojiri ndani na nje ya nchi. Hadi wakati mwingine, alamsiki.